Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Karibu sana mtazamaji wa BinaTv. Najua unaenjoy sana kuwa unapata update zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTv. Moja kati ya habari ambayo imetrend sana lakini pia imekuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo ikimuonyesha mdada ambaye anaenda kwa jina la Rose. Rose bwana ni mzaliwa wa nchini Kenya, lakini pia aliweza kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi huko Lebanon. Nikizungumzia Lebanon, si unanipata? Alikuwa ameenda kufanya kazi ya ndani, yani nazungumzia wale watu ambao huku TZ wanaenda kuwaita majina kama beki tatu, lakini pia jina maarufu sana wamependa kuwaita wafanyakazi wa ndani. Moja kati ya kitu ambacho kimekuja kushtua ulimwengu na kushangaza ulimwengu ni kuhusiana na huyu Rose bana. Rose ameibuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa anasambaa kwa spidi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii clip zake ambazo zinasambaa, ambazo nimekuwekea hapo, ambazo unatazama hapo kwenye video ambayo nimekuwekea hapo. Ni moja kati ya video ambazo zimetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zimeenda viral sana, na comment zake bana, ukiwa unazisoma hapa inaonekana jinsi gani watu walivyoguswa na hili tukio la Rose. Hili tukio la Rose bana, nikusogeze hapa jinsi ilivyokuwa. Hili tukio la Rose ni huyu Rose bana ni mzaliwa wa nchini Kenya, lakini pia aliweza kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi huko Lebanon. Sasa alipopata nafasi ya kwenda kufanya kazi huko Lebanon, inaonekana alikutana na watu wengi, lakini pia akawa amepata nafasi ya kufanya kazi kwa bosi moja hivi. Huyo bosi aliweza kumchukua kutoka Kenya akampeleka huko Lebanon, akaenda kufanya hizo kazi za ndani. Kitu ambacho cha kushangaza zaidi, baada ya kuwa miaka nenda miaka rudi amekaa huko, na jinsi gani alivyokuwa analea watoto wake wa huyu bosi ambaye alikuwa anamsindikiza hapa airport, inaonekana jinsi gani alikuwa na upendo mkubwa sana kwa hawa watoto ambao walikuwa wanamsindikiza, kwa hawa watoto ambao walikuwa wanamsindikiza huyu Rose baada ya kuwa amekaa huko nchini Lebanon kwa miaka mingi sana. Sasa bana, leo alipata nafasi. Sasa baada ya kuwa siku zimeenda, alikuwa amepata nafasi ya kuweza, au mkataba wake uko umeisha, anatamani kurudi kwao kuja kuwasalimia nchini Kenya. Sasa bana, kitu ambacho kimekuja kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kushtuza watu wengi sana ni kuhusiana hii video ya Rose, jinsi gani watoto wanavyomlilia kwenye airport ya huko Lebanon, jinsi walivyokuwa wazazi wa hawa watoto wanamsindikiza, lakini pia na watoto wote walikuwa wanamsindikiza. Sasa kitu ambacho kilikuja kushangaza walimwengu bana ni kuonekana jinsi gani hawa watoto walivyokuwa wanamlilia Rose, tofauti hata na wangemlilia mama yao, wangemlilia baba yao anaondoka, lakini wenyewe wamebezi sana kumlilia huyo mfanyakazi wa ndani. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, lakini pia watu wengi sana wamekuja comment kwenye page ya huyu dada ambaye anaitwa Rose. Watu wanasema kuwa hao wadada ambao wanaitwa beki tatu, hao wadada ambao wanaitwa wafanyakazi wa ndani wamekuwa wanachukuliwa kawaida sana kwenye jamii zetu ambazo tunakaa, lakini pia wamekuwa wanapitia changamoto nyingi sana ambazo wanakuwa wanazipitia kwenye majumba yetu ambayo tunakaa tunaishi nao, lakini pia wengine tunakaa nao tunajua changamoto gani wanazopitia, wanachelewa kula, wanafanya nini, vitu ambavyo vinakuwa ni manyanyaso makubwa sana kwa hawa watu. Lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanachukuliwa kama ni watu ambao wana tabia mbaya zaidi, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanachukuliwa kama ni wanyanyasaji wa watoto, kwa sababu kuna vitendo fulani vinakuwa vinatokea kwenye jamii, lakini mwisho wa siku inaonekana kama mfanyakazi wa ndani ndio amehusika kufanya kile kitendo, kitu ambacho kimekuja kushangaza walimwengu sana baada ya kuonekana watoto bwana jinsi gani walivyokuwa wanajaliwa na huyo mfanyakazi ambaye anaenda kwa jina la Rose, mkazi wa nchini Kenya, ambapo alikuwa anasindikizwa kuja kwao nchini Kenya baada ya kuwa amefanya kazi nyingi sana huko Lebanon. Mwisho siku imefika, mkataba wake umefika mwisho, inabidi arudi kwao nchini Kenya kuja kusalimia wazazi, ndugu na jamaa na marafiki bana. Sasa watoto wakawa wanamlilia. Sasa kitu ambacho kilikuja kushangaza walimwengu zaidi ni baada ya tu kuwa wazazi wamewauliza watoto wao wenyewe waondoke au wenyewe waondoke, Rose abaki. Cha ajabu zaidi watoto walisema kuwa wazazi waondoke lakini Rose abaki, kitu ambacho kimekuwa kimetake attention sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wengi wamekuja na comment positive baada ya kuwa hichi kitendo kimetokea, na imekuwa ni funzo kubwa sana kwa wafanyakazi wa ndani, yani nazungumzia beki tatu, Watanzania wanapenda kuwaita hivyo. Lakini pia Rose amekuwa ni mfano sahihi sana kwa watu ambao walikuwa wanachukulia watu au hawa wafanyakazi wa ndani kawaida, kwa sababu watu wanakuwa wanachukulia kawaida sana, lakini pia wanakuwa wanapitia changamoto nyingi sana, mishahara yao duni, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Rose amekuja kuonekana kuwa ni mtu ambaye amekuja kutoa mfano mkubwa sana kwa wafanyakazi wa ndani. Na nikizungumzia wafanyakazi wa ndani, Unanipata. Wafanyakazi wa ndani bana wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo wanavifanya, lakini pia tumeona kwenye jamii zetu ambazo tunakaa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea. Sasa bana, Rose baada ya kuwa tu amefanya kazi zake huko nchini Lebanon kwa miaka mingi sana, leo imefika siku inabidi arudi nyumbani kuja kusalimia ndugu bana. Sasa watoto wanalia, watoto wanalia jinsi gani Rose alikuwa na upendo mkubwa sana kwa watoto. Ujue watoto wakisha kuzoea, afu mwisho wa siku unakuja kuondoka from nowhere tu unatamani kuondoka, kitu hichi ambacho kimekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa watoto. Wanatamani hata wazazi wao waondoke tu, lakini mwisho wa siku Rose abaki. Inaonekana kwenye hii video inaonekana ni jinsi gani Rose alivyokuwa mkarimu kwa watoto, lakini pia Rose bana, huyu mkazi wa nchini Kenya ameonekana jinsi gani ambavyo alikuwa mkarimu, lakini pia amewakilisha taifa lake kwa la Kenya kwa ukubwa zaidi, baada ya kuwa wa Tanzania au ngozi nyeusi inachukuliwa kawaida sana kwenye mataifa ya wenzetu huko, kwa sababu inaonekana kama ni watu ambao wamekuja kutafuta maisha, sio kuishi na watu vizuri. Lakini huyu Rose ameonekana ni mfano sahihi sana kwenye maisha ya binadamu. Sasa bwana, usimchukulie mtu poa, mtu unavyomuona usimchukulie kawaida. Kila mtu kuna jinsi anavyoishi na watu, lakini pia kila mtu ana tabia yake ambayo ameweza kuzaliwa naye. Kwa hiyo usimuone mtu kamdharau kabla hujajua yeye anapitia wakati gani au yeye ndiye ana roho gani bwana. Kwa hiyo tusichukuliane poa. Leo ndio hiyo hapa ambayo nimekusogezea wewe mtazamaji wa BinaTv. Unaweza comment hapo niambie wewe ungekuwa wewe ni hichi kitu ambacho kimetokea, wewe ungechukuliaje? Au ungekuwa na watoto wako ambao wamekaa na mfanyakazi kwa miaka mingi sana, alafu mwisho siku inafika siku inabidi huyo mfanyakazi arudi kwao, alafu watoto wako unaona kama vile wanamlilia, wanamng'ang'ania, hawataki aondoke, alafu wanakwambia kuwa afadhali father aondoke au mother aondoke, lakini wewe mfanyakazi ambao tumekuwa tumekaa na wewe, unatupikia, unatushia vyombo, unatufulia, unatufanyia kila kitu ambacho watoto wanapaswa kufanyiwa, unatupeleka shule, lakini mwisho siku ndo unaondoka. Baba mama ambao wanachelewa kurudi nyumbani, wanachelewa kufanya nini, mwisho siku wanakaa ofisini mpaka usiku hatujaona, lakini mwisho siku mchana kutwa tumekaa na wazazi bwana, tumekaa na mfanyakazi wetu ambaye anaitwa Rose, amekuja kuonyesha kitu cha tofauti zaidi kwenye ulimwenguni kote, kwa sababu wafanyakazi walikuwa wanachukuliwa kawaida sana. Kwa hiyo imekuja kuwa funzo kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wanachukuliwa wafanyakazi kawaida, lakini pia imekuwa ni funzo kubwa sana kwa watu ambao wananyanyasa wafanyakazi wa ndani. Wengi, wengi wanaenda mbali zaidi, wanawaita mabeki tatu. Sasa ikome hiyo kuwaita mabeki tatu, wajulikane na wenyewe ni binadamu, wanakuja sometime wanakuwa na wenyewe wana roho nzuri, lakini pia matumizi ambayo au jinsi unavyomcontrol mfanyakazi na yeye ataishi hivyo hivyo unavyoishi naye. Unaonekana Rose alikuwa anapata ukarimu kwa wazazi wote wawili wa hawa watoto, lakini mwisho siku baada ya kuwa, ndio maana hata hapa airport kipindi wanamsindikiza walikuwa wote baba mama, lakini pia na watoto wote wanne walikuwa wanamsindikiza. Cha ajabu zaidi bana, watoto wanamlilia mfanyakazi zaidi hata ya mama au baba. Jamani, una komenti gani kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia na wewe ambao una mfanyakazi wako humo ndani, je, akitaka kuondoka leo hii watoto wako watamlilia au ndio watasema afadhali ameondoka, ametupisha hapa nyumbani? Hebu comment hapo chini, mimi narudi kusoma comment yako. Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kuhusiana na hii video ya huyu mdada kutoka nchini Kenya ambaye anaenda kwa jina la Rose? Comment hapo, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika wewe mtazamaji wa BinaTv. Bye bye.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.